Bima Pub, urahisi wa maisha.
Katika kuendelea na jitihada za kukijenga Chama cha Mapinduzi, nitumie fursa hii kuwajulisha kwamba jana tarehe 28 Mei 2025, kwa niaba yenu wanachama wenzangu, nilipata fursa ya kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa jengo la ofisi za makao makuu ya chama chetu itakayojengwa katika mtaa wa Salimini hapa Dodoma. Hatua hii inaashiria kuanza rasmi kwa ujenzi wa jengo hilo la ghorofa 5 takalotumia mifumo na teknolojia ya kisasa. Jengo hilo linatarajiwa kukamilika mapema mwaka 2027 ili tulifungue wakati tukisherehekea miaka 50 tangu kuundwa kwa Chama cha Mapinduzi. Katika hili nirejee kusisitiza kama nilivyosema jana, kwa wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kuunga mkono na kuchangia ujenzi wa ofisi za makao makuu kama ambavyo mmekuwa mkifanya kwenye miradi mingine ya chama katika ngazi mbalimbali kote nchini. Haya, waheshimiwa wajumbe, Mungu akituwezesha kulikamilisha hili jengo, tutakuwa na hadhi ile. Chama chetu kitakuwa na hadhi hiyo na tutajenga heshima kubwa. Ili tumalize ujenzi ule tuliouona, tunahitaji bilioni 34 na mamilioni kidogo ya mamia ya mamilioni kidogo. Na kubwa hapa ni kusema tutaweza. Tutaweza. Chama kinakuwa, kina wanachama, kina wapenzi, kina washabiki, wote tukishirikiana tutaweza. Lakini kubwa ni kwamba baada ya kuwa na chama chenye jengo kama lile, heshima kama ile, ingawa jana nilisema pia utendaji wa chama si nyumba, si uzuri wa ofisi, ni imani zetu. Lakini baada ya kuwa na jumba kama lile, heshima ile, wewe kama mwana CCM jiulize moyoni kwako, kweli una dhamira na moyo wa kupasua chama hiki? Tukisha kufika hatua ile, kweli utashawishika kupasua chama hiki? Sasa hilo ni wanasema nini? Ni homework, eh? Assignment, homework, kila mtu aichukue mwenyewe moyoni, akae ajiulize mwenyewe. CCM oyee!
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.